Jina langu naitwa Masudi Sebarua, ukipenda unaweza kuniita Masudi Composer, Compo Touch, ninaitwa Father Beat. Yaani ni mtaalamu wa kabisa, daktari wa kutengeneza beat, yaani kutengeneza vitu mbalimbali vya kuhusiana na mziki. Studio yangu inaitwa Compo Touch Records, iko hapa Bagamoyo mjini. Nimekuja Bagamoyo mjini kwa ajili nimeona Bagamoyo wanahitaji kupata studio nzuri ya kisasa, kwa sababu Bagamoyo wana chuo kikubwa cha sanaa, lakini chuo kile cha sanaa kinakuwa pia kinatengeneza wasanii wengi, lakini wanakosa mahali pa kurekodia, kwa sababu chuo cha sanaa chenyewe studio yake ni moja na wasanii ni wengi. Nikaona niweke studio yangu Bagamoyo kwa sababu hakuna maproducer wakubwa wote walioweka studio yao huku, ili niweze kuwasaidia wasanii wa Bagamoyo na mimi niweze kufanya kazi tofauti na sehemu nyingine, kwa sababu kila producer anatoka mkoani anakimbilia Dar es Salaam. Lakini mimi naamini jina lako na kazi yako ndio itakufanya ufanye kazi nzuri mahali popote. Vitu ninavyoviangalia wakati ninavyotengeneza biti, kwanza kabisa mimi nazingatia msanii anaimba nyimbo ya aina gani. Cha pili kabisa nazingatia ile nyimbo ina tempo ya aina gani. Cha tatu kabisa nazingatia yule msanii alikuwa ana fikra gani wakati anatunga nyimbo yake, kwa sababu kila mtu anakuwa na mawazo yake. Msanii anapofika studio anakuwa anapotunga nyimbo alifikiria kitu fulani, kwa bana, pengine mimi napenda kazi fulani iende hivi. Sasa wa producer wengi wanakuwa hawampi msanii moyo wala hawampi nafasi ya yeye kueleza hisia zake. Kwa hiyo msanii akija pale anakuwa anaimba nyimbo, anaambiwa akitaka kutoa idea fulani anaambiwa wewe tulia, nyamaza, mimi ndio producer najua. Sasa huo unakuwa ni udikteta wa kazi. Inatakiwa msanii cha kwanza kabisa unamuuliza kabla ya kutengeneza biti, bana, wewe unaimba nyimbo yako, ulifikiria nini? Nyimbo yako ulipenda iende staili gani? Sio kama wewe producer hujui kabisa staili ipi, ila unamshirikisha, pengine ana mawazo. Kwa hiyo kitu cha kwanza naangalia tempo kwanza ya nyimbo, afu naangalia nyimbo ya aina gani. Afu kitu cha pili na feeling ile nyimbo, naisikiliza mara nyingi nyingi. Ikisha niingia akilini, naanza sasa kuitengeneza katika mfumo wa keyboard, katika mfumo wa twini, katika mfumo wa kisasa. Naangalia nitengeneze katika aina gani ninayotaka. Kwa sababu beat inaendana na wakati. Kuna wakati fulani mziki unaenda uende kwaito, inabidi utengeneze aina fulani ya mziki unaoenda huko. Hata kama msanii anaimba nyimbo fulani, lakini unaenda kwa aina fulani. Ikija msimu fulani, sio labda hizi Nigeria style, Africa Afrobeat, unaenda kule kwenye Afrobeat. Au usiende nje ya wakati, kwa sababu producer mwingine haelewi wakati ni nini. Wenzako wote wanatengeneza kitu namna hii, wewe unakuwa bado unatengeneza mambo ya nyuma. Ndio pale unapopitwa unakuwa hauendi na wakati. Nimefanya kazi nyingi sana, lakini kusema ukweli kati ya biti zangu zote nilizofanya naipendelea sana ngoma ya Young Dee Kitukuu, kwa sababu ile biti kwanza iko tofauti sana. Na ndio maana wakati nilifanya ile ngoma yote, Young Dee alivyoipeleka kwa Makochali, Makochali mwenyewe alipenda sana kazi ile, na akaniambia kazi hii ngoja nimalizie, nifanyie mastering kila kitu. Yaani ngoma ile naipenda ile beat kwa sababu ina ubunifu fulani. Niliufanya kwa underground, ilikuwa beat ya underground. Lakini underground alikataa ile beat. Akasema brother, hii beat ni old school, ngumu sana hii. Lakini alivyoiona Young Dee akaipenda, pia Mr Blue alipenda na Mchizi Mox alipenda. Lakini ile ngoma ikabidi nimpe mtu mmoja. Ikabidi nikampa Young Dee kutokana na ngoma yake aliyoiandika nilifeel sana, ya Kitukuu. Kwa hiyo ile beat mpaka leo nikiisikiliza naifeel sana katika kazi zangu. Sio kama sipendi kazi zingine, lakini ile kuna vitu fulani ambavyo vinanivutia ndani yake. Ndio. Hilo swali nzuri sana. Kuna wasanii wanakuwa ni mamluki. Yaani naweza nikasema kuna wasanii vivuli. Yaani anapoona mwenzake amerekodi nyimbo nzuri, amesikia nyimbo nzuri, kwa hiyo anakuwa anafuata mkumbo fulani. Kwa hiyo anakuja na vibe studio, bana producer anataka ngoma hivi na hivi, na rekodi natoa nusu, labda unamwambia kurekodi labda inategemea labda 200,000, 300,000, nakwambia mimi natoa 100,000 kwanza producer. Na rekodi. Kwa hiyo akisha rekodi anakupa 100,000, anakuambia nikija kugomboa nitamalizia laki nyingine. Kwa hiyo anaenda, unakuta mwezi, miezi, zaidi ya mwaka haji kuichukua ile ngoma. Na ile kompyuta ya kazi unajaza nyimbo nyingine. Kwa hiyo wewe unafikiri sababu kubwa inakuwa ni mtu mamluki, hajui kazi yake anayoifanya. Sababu kwa mtu ambaye anajua kazi yake, angekuwa hana pesa angekufuata, angekuambia producer, mimi nimehangaika sana sina pesa, kwa hiyo nisaidie tu hii nyimbo yangu. Na wewe kama nyimbo ni nzuri unampa. Lakini unakuta msanii mwingine haelewi ni nini anachokifanya.
Kwa hiyo naelewa sababu kubwa ambayo ya mtu kutelekeza ngoma yake, anakuwa hajielewi, afu sio msanii wa kweli, sababu mwanajeshi wa kweli hawezi kukimbia vita. Ngoma niliyofanya fair ikaja ngoma kubwa ikatoka, ni ngoma ya Nay wa Mitego Itafahamika. Ile ngoma nilifanya Kiumbe, ile biti yake. Kwa hiyo Nay wa Mitego akaja akasikia ile ngoma ya biti Itafahamika, akaipenda sana ile biti. Akaniambia Composer, tulikuwa na mshikaji wangu anaitwa Chapatizo, yuko Mombasa, ni producer naye. Nimefanya ile biti tukawa tunasaidiana kuipanga na yule bwana. Kwa hiyo naye akaipenda akasema ni biti kubwa sana Composer, nipe nifanyie kazi. Akawa nikaichukulia biti ya kawaida tu, lakini akaichukulia ile biti naye akaenda nayo mpaka kwa bwana mmoja aitwa Jalaman, akaingiza vocal, kwa sababu si pale Kiumbe tulikuwa tunarekebisha nani vocal room pale. Kwa hiyo ile biti akaitilia vocal na ikaja ikawa ngoma kubwa sana, na ndo ngoma imempa Nay jina mpaka leo. Anatamba kwa ngoma Itafahamika. Kwa hiyo najivunia, na ni ngoma nimetoa fair, lakini inanifanya yani nijivunie kuwa mkono wangu umekuwa mzuri sana na umefika sehemu nzuri. Kwanza kitu kinachonifanya nizidi kutengeneza hit song ni wasanii naokutana nao, changamoto wanazonipa na jinsi gani msanii anavyokuja na nyimbo yake. Msanii akija na nyimbo nzuri ina maana inakufanya wewe utengeneze hit song. Na msanii akija studio ina maana ana nyimbo mbaya, inabidi uumize kichwa wewe sasa. Ujue kuwa bana, mimi huyu msanii nyimbo yake sio nzuri sana. Je, beat yake nafanyaje ili hit iwe hit song? Kwa sababu beat ndio inaanza kuwa hit. Kama beat ni hit na nyimbo itakuwa hit. Lakini kama beat ni mbaya na nyimbo itakuwa mbaya. Kwa hiyo msanii akija na nyimbo ambayo sio mbaya, ninachojifanya namsaidia yule msanii kumrekebisha. Kuna wasanii hapa studio kwetu kama kuna Bokati, kama SantaTz. Kwa hiyo wakija msanii ambaye hajui kuimba na wakabidhi kwa jamaa Bodi wa Bagamoyo, naambia bana wasaidieni jamaa kuwafua wakae sawa. Kwa hiyo msanii anatengenezwa, anapewa mazoezi, anafanya nini, anawekwa sawa. Baada ya muda ndo tunatengeneza hiti. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinanifanya mimi nakuwa na jopo la watu, ndio maana natengeneza hiti nzuri. Cha kwanza kabisa, wasanii wapya wanatengeneza nyimbo nyingi na kuwa zinakuwa sio hiti kwa sababu ya kukurupuka na shobo kwa maproducer wakubwa. Unakuta msanii anamsikia producer mkubwa labda kahiti mtu fulani yuko studio fulani ambayo ni kubwa, inasikika sana redioni. Kwa hiyo msanii anakuwa na ule moyo kujua fulani kama kamtengenezea msanii mkubwa kama hivi na hivi, na mimi nikienda kwake atanitengenezea kitu kizuri, bila kujua kuwa producer ni kuangalia uwezo wake wa kazi na kumwamini na kuamini kazi yake iliyoko nzuri. Usibweteke na jina, bweteka kwa sababu producer wengi wengine ni wakubwa, lakini hawawezi kumsaidia underground kwa sababu anajua kabisa huyu ni underground tu. Unakuja anakupigia pigia ngoma yoyote, anajua hautosikika, hautofanya chochote, anatoa. Kwa hiyo unakuta wasanii wengi wanatoa nyimbo mbaya kwa sababu anaamini kuwa nikienda kwa fulani nitatoa nyimbo nzuri, bila kumwamini yule mtu mwenye kitu kizuri. Kwa hiyo anaweza akamwacha producer wa mtaani mzuri tu ambaye anafanya kazi nzuri, akakimbia kwa producer star, lakini akafanyiwa nyimbo mbaya na ikaendelea kuwa ndani. Umoja. Wasanii wengi wa Bongo Flava hawana umoja, ndio maana wanavurugwa wanavyotaka na watu wa media. Kwa sababu gani? Usipokuwa na umoja, mtakuwa siku zote kwanza mnavurugwa, kwanza hata show zenu hamjui kuwa mnafanya kwa bei gani. Unaweza ukakuta msanii anayefanya show bei ghali anakuwa ni Diamond labda na Alikiba na wasanii wakubwa, lakini wengine wote wana uwezo mzuri. Unakuta mtu kama nani, kama Ben Pol anaimba vizuri na wasanii wengine Jux nani, lakini unakuta show zao yani husikii kaa bei gani. Lakini mtu kama Diamond kwanza haonekani onekani ovyo, anakuwa ni mtu ambaye labda anakuwa anajificha, anakuwa wasanii wengi wanamtaka kwa ajili ya show. Kwa hiyo wasanii wengi hawana umoja. Unakuta labda wanapanga kitu fulani, jamaa si Bongo Flava tufanye kitu fulani, tuishi hivi na show zetu ziwe hivi, tuwe na umoja hii, tuungane, kazi zetu ziende sokoni, zifanywe hivi, tufanye kitu fulani. Lakini unakuta umoja huo huo, mtu akiitwa fulani hivi anapewa hivi, anaanza kumfitini mwenzake. Hawana umoja, ndio maana unakuta yani kazi zao haziendelei na zitaendelea kuwa mbaya. Cha kwanza kabisa ni kukosa kujiamini. Haukatazwi kukopi, kwa sababu siri kubwa ya mziki inaanzia kwenye kukopi. Ili uwe na kitu chako ni lazima ufananishe na kizuri cha mtu fulani.
Lakini isiwe sasa moja kwa moja kile kizuri cha mtu fulani ndo mtelezo unateremka kazi zako zote una copy tu. Inabidi kwanza tuwe na creativity, tuelewe Tanzania utamaduni wetu ni kitu gani. Sisi tuna nyimbo nyingi za kiutamaduni. Unaweza ukachukua hata ngoma za Kimdumangi, za Kitanga, ukaweka, ukachukua ngoma za Kizaramo, ukaingiza kwenye ngoma za kisasa, ukatengeneza creativity yako. Lakini unakuta watu wanakopi kwa sababu wamejua tu mtu fulani ana hiti. Na pia mapresenter wanasababisha swala hilo. Unakuta unapeleka ngoma yako redioni, presenter anaanza kukwambia hapa ungepiga visnare fulani vya Kinigeria, hapa ungeweka clap fulani kama za Selebobo, hapa hivi. Kwa hiyo anakuingiza kule uone kwa ngoma yangu ili iwe nzuri nipige Laksa Club. Kwa hiyo inabidi upige hiyo, upige rolling fulani kama za wa Nigeria, ndo atakukubali kuwa jamaa naye siku hizi mkali. Lakini ukitoa idea yako mtu anakuona kama hujui vile. Lakini ukikopi anakuona huyu jamaa noma sana. Kwa hiyo unakuta producer anatafuta ugali wake, anatafuta riziki yake, atafanyaje? Anakopi mpaka siku zitakavyofika akipata jina ndo ataamua sasa atengeneze kitu chake anachokiweza. Nahisi watu hawajui vitu vingi sana kuhusu Compo Touch. Kwanza, Compo Touch Record ni kama Dr. Beat. Nikisema Dr. Beat ni daktari mkuu ambaye anawatibu wagonjwa mahututi. Mimi ni daktari ambaye nawatibu wagonjwa mahututi. Yaani mimi siku zote superstar namuona sio msanii mwenye tabu kwangu. Ndio maana nakuwa na hit hivi za mastaa ndani. Sina shobo. Nimezipaki tu za masuperstar, wanakuja wanarekodi nazieka. Kwa sababu mimi mtu ukirekodi kwangu lazima nikuulize, una nia gani? Una project yako yani ina malengo gani na studio yangu? Tutasaidiana vipi? Hii ngoma tuinue itangaze, studio yangu na ikutangaze wewe. Sio urekodi tu kwa sababu ni superstar nikushobokee, ngoma ikae ndani afu una mpango nayo. Hiyo kwangu hamna. Inakuwa kwa sababu najiamini nini ninachokifanya. Kwa hiyo mimi ni daktari, napenda wasanii wasiojua kabisa. Yaani mtu yoyote hajui chochote yani ndo anaanza mwanzo. Mimi kwangu ndo huyo poa. Anakuja na mnoa na darasa la mziki, kwa hiyo anakuja na mnoa vizuri na mweka poa vizuri. Akishakuwa vizuri na kuwa namrekodia. Kwa sababu yule msanii akionekana mtaani na mtu anayejua mziki anajua huyu tu asiyejua ndo hivi. Je, mimi nikienda ninayejua itakuwaje? Kwa hiyo inakuwa ni kivutio kwangu na kunifanya mimi nizidi kuwa na experience ya kutengeneza. Sababu daktari mzuri sio yule anatibu kichwa au kitumbo, mtu anaumwa tumbo tu anamwambia chukua dawa ya tumbo. Daktari mzuri ni yule anafanya upasuaji, anatibu magonjwa sugu. Ndo kama mimi producer ambaye nadili na underground ambao wasiojua, afu nawafanya waonekane wanajua. Maoni yangu nawaambia wamuogope Mungu na pia wawasaidie wasanii wengine, hata kama wasirudishe fadhila kwangu, wafanye wema kama niliowafanyia mimi kwa wengine wanaohitaji wema. Sababu mimi nadhani nishajitosheleza, napata ugali wangu wa kila siku, napata shilingi 10 yangu, napata hivi, naendelea kusababisha kazi zangu zinaenda. Kwa hiyo msanii ambaye nimemsaidia akawa amepiga hatua fulani, namuomba amjali na mwenzake anapohitaji msaada na yeye amsaidie. Kwa sababu kama wewe ulikuja kwangu, mimi nikaweza kukusaidia, ulikuwa hauna hata 100, leo unaweza kwenda kwenye show na unalipwa milioni 30 na unashindwa hata kusema bana Composer na kurushia hata hiyo vocha ya shilingi 10,000. Basi nakuomba umsaidie mtu mwingine naye, ili na wewe umefanya fadhila kwa mtu mwingine, kwa sababu utanifanya na mimi nishindwe kumsaidia mtu mwingine ambaye anakuja mpya kwa kuogopa kuwa atakuwa kama wewe. Kwa hiyo na maoni yangu nawaomba wasanii wasiwe na roho mbaya hivyo, kwa sababu hata ukimsaidia mtu haitokupunguzia kitu kwako, itakuongezea. Na pia usinisaidie mimi ila msaidie mwingine. Nawaomba wasaidie watu. Mtu yoyote kama umesaidiwa, umepewa fadhila na mtu fulani, kumbuka kama mimi bila yeye sikuwa yeye, au kama ningekuwa yeye lakini kuna mchango fulani amechangia juu yangu. Kwa hiyo ni hilo. Kupata Compo Touch Records unaweza ukapiga namba zangu za simu, ukapiga 0715 300 775, 0715 300 775 Composer. Katika YouTube yangu channel utafungua, utaandika Masoud Composer utanipata. Katika Facebook zote ndio hivyo hivyo natumia Facebook, YouTube, WhatsApp, kila mahali ndio hivyo hivyo Masoud Composer utanipata. Nawaambia wasanii wote karibuni, tunasaidia watu wote, tunatengeneza kazi zote za aina yote, hatubagui, iwe kazi ya dini, iwe kazi ya gospel, iwe kazi ya kaswida, iwe kazi ya injili, iwe kazi ya mawaidha, kazi yoyote Iwe graduation, iwe kitu fulani chochote kinachohusu kurekodi, tunarekodi. Tunafuata maadili, vigezo na masharti kuzingatiwa. Msanii anayevaa uchi kwetu, anayepiga picha za uchi, anatafuta kiki kwetu, hatumtaki. Kama unafanya hivyo ni bora tu usije. Lakini kwa sisi tunakaribisha wasanii wenye maadili, wa nyimbo nzuri, sio za matusi, hata mzazi anaweza kuisikiliza. Karibuni wote.